Kuna watu katika maisha yao unakuta kwamba kila siku wanapoteza marafiki ambao ni muhimu katika maisha yao, na mwisho wa siku wanabaki na maswali mengi kwamba ni kwa sababu gani mimi kila siku napoteza marafiki ambao nakuta ni muhimu katika maisha yangu. Sasa leo hii mimi nataka niweze kufungua, niweze kuonyesha sababu ambazo zinakufanya uweze kukosa marafiki muhimu au zinakufanya uzidi kupoteza marafiki ambao ni muhimu katika maisha yako. Na sababu hizi inawezekana kwamba mara ya kwanza ulikuwa unazipuzia au ulikuwa unazichukulia kawaida kiasi kwamba kila siku unaendelea kupoteza watu ambao kumbe unatakiwa kuwa nao katika safari yako mafanikio au katika maisha yako. Sababu ya kwanza ambayo inakufanya uzidi kupoteza marafiki muhimu katika maisha yako ni mtu kuweza kuwa mlalamikaji katika mambo ambayo unakuta kwamba hautaki kulalamika katika maisha yako. Kwamba kitu fulani kinatokea, unampigia rafiki yako simu, unamshutumu kama yeye ndio kisababisho jambo ambalo limeweza kujitokeza. Sasa katika maisha yetu ya kila siku hakuna mtu ambaye anataka kuonekana kama yeye ndio msababishi wa mtu fulani kuweza kuishi maisha mabovu. Unavyozidi kufanya hivi katika maisha yako, kwamba unapigia marafiki yako simu, unawaambia kwamba wenyewe ni visababishi wa jambo fulani kukua baya katika maisha yako, ndivyo unavyozidi kuwasogeza, kuwatoa katika mduara wako wa maisha yako. Kwa katika siku ya leo inabidi uachane na tabia namna hii kwamba wewe unalalamikia marafiki zako. Kama unalalamikia marafiki zako, inabidi tabia hii uweze kuiacha. Kama kila siku unapigia marafiki zako simu unalalamikia kwamba wewe ndio kusababisha jambo fulani kuweza kufeli katika maisha yako, tabia hii unataka kuachana nayo kwa sababu ndio sababu kubwa ambayo inakufanya marafiki zako wazidi kuondoka katika maisha yako. Na mwisho wa siku unashindwa kunufaika na uwezo waliokuwa nao, unashindwa kunufaika na upendo waliokuwa nao, unashindwa kunufaika na uaminifu waliokuwa nao katika maisha yako, kwa sababu wewe ni mlalamishi katika kila jambo ambalo linajitokeza katika maisha yako. Wewe ni kila siku unawahukumu marafiki zako kwa kuweza kusababisha au kuishi maisha fulani ambayo leo hii unaona kwamba ni ajabu, lakini kumbe unakuta wewe ndio kusababisha maisha ambayo unayaishi siku hii ya leo, sio marafiki zako. Wewe ndio unayefanya maamuzi juu ya maisha yako katika kila siku au kila saa ya maisha yako. Kwa hiyo kila siku unavyozidi kulalamika, unazidi kutoa marafiki ambao ni muhimu katika maisha yako. Tabia hii unatakiwa uiache kabisa na uanze kujenga tabia mpya ambayo itavuta marafiki sahihi katika maisha yako. Kitu cha pili au sababu ya pili ambayo inafanya uweze kupoteza marafiki muhimu katika maisha yako ni tabia ya kuwa muongo katika kila jambo. Nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, kwamba unavyozidi kuwa muongo katika maisha yako na marafiki zako wajue kwamba wewe ni muongo, ndivyo unavyozidi kuwatoa katika maisha yako, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda mtu muongo. Hata muongo mwenyewe hapendi mtu muongo. Yaani hata mtu ambaye ni muongo hapendi rafiki ambaye ni muongo, japokuwa naye ni muongo. Kwa hiyo unavyozidi kuwa muongo na mtu anakuona kwamba wewe ni muongo, mwisho wa siku anaona kwamba hapaswi kuwa nawe katika maisha yako, na muda mwingine anajiondoa kabisa katika kukusaidia katika vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yako. Kwa hiyo kama tabia hii unayo, jitahidi uweze kuiondoa. Acha kuwa mwongo, sema ukweli, kwa sababu mwisho wa siku unaposema ukweli sio unadaiwa chochote, na unaposema uongo sio unadaiwa chochote, lakini uongo na madhara makubwa kuliko jinsi unavyoamua kuweza kusema ukweli katika mambo ambayo ni ya msingi katika maisha yako. Na kitu kingine cha tatu ambacho kinasababisha watu wengi wazidi kupoteza marafiki sahihi katika maisha yao ni watu kutokuwa waaminifu katika shughuli ambazo wanapewa na marafiki zao. Leo hii rafiki yako amekwambia naomba unisaidie katika jambo fulani, unakuta kwamba wewe hauna uaminifu. Anakupa hela, naomba unisaidie jambo fulani, hela ile unaichukua unaenda unaitumia katika vitu ambavyo sio vya msingi, nje na kile kitu ambacho ameweza kuagiza. Unaona kwamba huyu ni rafiki yangu, wewe nitumie tu hela yake kama anavyotaka. Lakini kumbe unavyofanya vile, rafiki yako anazidi kuondoa uaminifu juu yako, rafiki yako anazidi kujiona kwamba hana nafasi yote au wala hana umuhimu wote wa kuwa na wewe au kukuita wewe rafiki yake. Kwa tabia hii kama unayo ya kutokuwa mwaminifu katika maisha yako, jitahidi sana kuweze kuondoa tabia, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta kuna mambo mengine ya msingi ambayo yanahitajika uweze kuwa na marafiki waweze kusaidia, na hutakuwa nao kwa sababu uaminifu uliokosa katika maisha yako ulishafukuza watu ambao ni muhimu na wakakusaidia katika kipindi ambacho unapitia mambo magumu na changamoto kubwa katika maisha yako. Sababu ya nne ambayo inakufanya uzidi kupoteza marafiki sahihi katika maisha yako ni mtu kuwa mnafiki, kuwa msengenyaji juu ya maisha ya marafiki zako. Hakuna mtu yote hapa duniani ambaye anapenda mtu ambaye ni mnafiki, wala hakuna mtu ambaye anapenda mtu msengenyaji juu ya maisha yake. Sasa wewe unaweza kukuta kwamba una marafiki sahihi katika maisha yako, lakini mwisho wa siku wewe ndo kila siku ambao unakuta unawasema vibaya kwa watu wengine, wewe ndo unakuta kila siku unawasengenya vibaya kwa watu wengine, na mwisho wa siku unakuta kwamba watu wale ambao unakuta ni muhimu unawapoteza kwa sababu wanaona hawana nafasi yote ya umuhimu katika maisha yako, kwa sababu wewe ambaye unawategemea kwamba uwe rafiki yao, lakini unakuwa ni mtu ambaye sasa unaharibu maisha yao. Kwa kama tabia hii ya usengenyaji, kama tabia hii ya kuwa mnafiki unao katika maisha yako, inabidi utambue Kwamba unatakiwa kuondokana nayo kusudi uweze kupata marafiki sahihi ambao watakusaidia katika vitu ambavyo ni vya msingi katika maisha yako. Lakini kitu cha tano pia ambacho kinasababisha watu wengi wazidi kupoteza marafiki ambao ni sahihi katika maisha yao ni watu kushindwa kushirikiana vizuri na marafiki waliokuwa nao. Namaanisha nini ninavyosema hivi? Unakuta ni kwamba mtu uko na marafiki zako, mmeanzisha project ambayo mwisho wa siku itawanufaisha wote kwa pamoja. Lakini mtu unapoingia katika ile project kuifanya yote kwa pamoja, unakuta kwamba lengo lako sio kufanya kazi kwa juhudi kusudi muweze kupata manufaa wote kwa pamoja. Unakuta kwamba kile kitu unakifanya lakini ni kwa lengo la kunufaika wewe peke yako, kwamba unataka uwanyonye wenzako. Ile project imeanzisha, lakini mwisho wa siku unataka kwamba manufaa makubwa ni yawe katika upande wako tu. Marafiki zako unaona kwamba hawastahili kupata yale manufaa ambayo unaona kwamba unaweza kuzalisha katika jambo ambalo mnashirikiana. Kwa hiyo nataka nikusisitize katika ile kwamba kama unakuta kwamba umeunganika na marafiki zako, jitahidi kufanya kitu kwa lengo la kunufaika wote kwa pamoja. Usifanye kitu kwa roho mbaya kwamba unataka unufaike wewe peke yako, kwa sababu hii marafiki zako wakiona kwamba una tabia namna hii, mwisho wa siku kuna vitu vingine vya msingi ambavyo unakuta ni wangekushirikisha ili mwisho wa siku muweze kunufaika wote. Sasa hawataweza kushirikisha kwa sababu wanajua kwamba wewe una tabia ya kutaka kunufaika wewe peke yako. Kwa tabia hii jitahidi uweze kuondokana nayo kusudi mwisho wa siku uweze kujenga network ya marafiki wengi ambao ni wazuri zaidi, lakini pia uweze kushirikishwa mambo ambayo ni ya msingi na ambayo yatabadilisha maisha yako. Kwa kufikia hapa kwa siku ya leo, na imani kwa vitu hivi vitano ambavyo nimeweza kushirikisha utaweza kuvifikiria vizuri, lakini mwisho wa siku vitaweza kubadilisha maisha yako, na ili uweze kupata marafiki ambao ni sahihi, marafiki ambao mnaweza mkashirikiana nao na mkafanya vitu vya msingi katika maisha yenu, na mwisho wa siku wote kwa pamoja mkajiita ambao mmenufaika katika mambo ambayo mliko mnafanya. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.